Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu sasa katika sehemu ya pili na siku ya pili ya somo letu ambalo Mungu ametupa. Mungu ametupa. Ni kuomba radhi kwa jana, katika siku ya pili tulishindwa kukuletea somo hili kwa sababu ya sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo leo tutaendelea katika sehemu ya pili. Kumbuka katika sehemu ya kwanza nilikuwekea utangulizi wa kichwa chetu cha somo ambacho kinasema kipindi cha mchakato na mwisho wako uliokusudiwa. Kipindi cha mchakato na mwisho wako uliokusudiwa. Na tuliweza kuangalia utangulizi wa somo letu kwa kuangalia nini maana ya mchakato. Nilikwambia ni mkusanyiko wa matukio unaopelekea mtu fulani kutokea, mkusanyiko wa matukio unaopelekea mtu fulani kutokea. Na nikakwambia ndani ya mchakato kuna hatua mbalimbali ambazo mtu atapita. Nikakwambia pia ndani ya mchakato kuna viwango tofauti tofauti vya kimaisha ambavyo mtu atapita. Na nikakwambia pia ndani ya mchakato kuna nyakati mbalimbali ambazo huyu mtu atapita ili kufikia kuwa vile ambavyo Mungu amemkusudia afike. Vile vile tuliangalia maana ya mwisho uliokusudiwa. Nikakwambia mwisho uliokusudiwa ni kiwango cha mwisho cha utoshelevu wa kimafanikio kilichokusudiwa na Mungu, kiwango cha mwisho cha utoshelevu wa kimafanikio kilichokusudiwa na Mungu, na ya kwamba kila mtu ana mwisho wake uliokusudiwa na Mungu katika eneo fulani. Na nikakwambia unaweza kufika mwisho lakini sio ule mwisho uliokusudiwa. Unaweza ukafika mwisho lakini si ule mwisho uliokusudiwa. Sasa leo tuendelee na siku yetu ya pili na sehemu ya pili ya somo letu, na tunataka tuongelee tena. Jambo la kwanza nilikwambia ni tuangalie maana ya mchakato, na jambo la pili tuliangalia tunaposema mwisho uliokusudiwa maana yake ni nini, na nimekueleza. Na leo nataka tuendelee na jambo la tatu. Jambo la tatu katika somo letu hili ni mazingira yanayoweza kutumika na shetani ili kukuharibia kabisa mchakato wako duniani. Jambo la tatu ni hili: mazingira yanayoweza kutumiwa na shetani ili kukuharibia kabisa mchakato wako duniani, ili kukuharibia kabisa mchakato wako duniani. Katika kuliangalia jambo hili, hebu tuangalie katika mtiririko ufuatao. Tuangalie katika mtiririko ufuatao. Jambo la kwanza, tunaposema mazingira tunamaanisha nini? Tuangalie tunaposema mazingira tunamaanisha nini? Mazingira ni jumla ya mambo yote. Mazingira ni jumla ya mambo yote yanayomzunguka kiumbe katika maisha yake. Mazingira ni jumla ya mambo yote yanayomzunguka kiumbe katika maisha yake. Kwa hiyo tunaposema shetani anaweza kutumia mazingira kuweza kukuharibia mchakato wako duniani, maana yake shetani anaweza kutumia jumla ya mambo yote yanayokuzunguka katika maisha yako ili kukuharibia kabisa mchakato wako duniani. Na sasa tuangalie jambo la kwanza kwenye hii pointi hapa. Tuanze na mazingira binafsi. Jambo la kwanza, mazingira binafsi. Tunaposema mazingira binafsi, tunajumuisha haya ni mazingira, tunajumuisha mazingira ya mtu tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Mazingira ya mtu tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Tunapozungumzia mazingira binafsi ya mtu, ni kuanzia ile siku ya kwanza ambayo aliingia tumboni kwa mama yake na mama yake aligundua ya kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo haya mazingira binafsi ambayo yanaweza kutumiwa na adui ili kuvuruga mchakato wako hapa duniani yanaanzia tumboni kwa mama yako. Na yanaanzia tumboni kwa mama yako. Hebu tuangalie mifano ya watu wawili ili tuone umuhimu sana wa tumbo la mama, kuanzia tumboni. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5, utakuta Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anasema kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa. Maana ya neno kutakasa ni kutengwa kwa ajili ya kusudi fulani, kutengwa kwa ajili ya kusudi fulani. Sasa Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Maana yake nalikutenga ni tangu ukiwa tumboni. Maana yake Mungu anaposema nalikutenga, maana yake kule tumboni kwa mama yake yako mazingira ambayo Yeremia angekutana nayo kule tumboni, ambayo yangeharibu kabisa ule unabii ambao Mungu ameuweka ndani yake. Kwa hiyo Mungu akaamua kumtenga ili mazingira yoyote kuanzia kule tumboni kwa mama yake ambayo ni kinyume na kile ambacho kinyume na unabii ambao Yeremia amebeba ungeweza kuharibu. Ndio maana Mungu akaamua kumtenga kabisa. Mungu akaamua kumtenga kabisa ili asibebe kitu chochote kule tumboni ambacho kingeharibu kabisa au kingevuruga ule unabii ambao Mungu ameuweka ndani yake. Kwa hiyo tuangalie tena mfano wa pili wa Samsoni katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Waamuzi sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Unakuta hapa Mungu anamtokea mama yake, anamtokea mke wa Manoa, yaani mama yake Samsoni, na anamueleza mambo mbalimbali. Jambo moja anamueleza, mstari anasema, kuanzia ule mstari wa 3 asema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa ni tasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najis, kwani tazama utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Filisti. Atakuwa mnadhiri tangu tumboni, mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Kwa hiyo Mungu anamtokea mama yake na Samsoni, anamweleza kabisa ya kwamba nitaweka mtoto katika tumbo lako, na huyu mtoto ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwako. Kwa hiyo ujihadhari, usitumie kilevi cha aina yoyote, wala usile chakula chochote najis. Maana yake Mungu anajaribu kumwambia mama yake na Samsoni aepuke hayo mazingira, maana akitumia kilevi cha aina yoyote na kila chakula najis kinaweza kikaharibu kabisa ule unadhiri wa Mungu ambao Mungu aliweka tumboni, Mungu aliuweka ndani ya Samsoni. Kwa hiyo nimekuambia maisha ya mtoto yanaanzia tumboni kwa mama yake. Maana Mungu anapomweka mtoto tumboni mwako au tumboni kwa mama yake, maana yake ana tayari kuna kitu ambacho Mungu amekiumbia ndani ya huyo mtoto. Kwa hiyo kuanzia kwenye mazingira ya pale tumboni yanaweza yakaharibu kabisa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Ndio maana anajaribu kumwambia Yeremia kwamba nalikutenga tangu tumboni kwa mama yako. Na hapa anajaribu kumwambia mama yake Samsoni ya kwamba usijihadhari, usitumie kilevi cha aina yoyote wala usile chakula najis, maana hivi vitu vinaweza vikaharibu ule unadhiri ambao nimeuweka ndani ya Samsoni. Hata ukisoma kitabu cha Galatia 1:15 utakuta tu naye Paulo anasema Mungu aliyenitenga tangu tumboni akaniita kwa neema yake. Mungu aliyenitenga tangu tumboni akaniita kwa neema yake. Kwa hiyo tumbo la mama, tumbo la mwanamke ni mahali muhimu sana, ni kiwanda cha kutengeneza mtoto. Mungu anaweza akatengeneza wa kwake kule tumboni, na shetani vile vile anaweza akalitumia tumbo kwa ajili ya kuharibu kitu cha Mungu kilichowekwa ndani ya mtu au kwa ajili ya kumtengeneza mtu wake. Unalopaswa kufahamu mpendo wangu ni hili ya kwamba tumbo la mwanamke ni madhabahu na inaweza kushambuliwa kwa namna yoyote ile. Tumbo la mwanamke ni madhabahu na inaweza kushambuliwa kwa namna yoyote ile. Inaweza kutumika na adui kwa ajili ya kutengeneza mtoto wa aina yoyote tangu akiwa tumboni. Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka mstari wa kwanza na ule Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 15. Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 15. Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 15. Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 15. Biblia inasema Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Nilitaka tuone lile neno, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni kwa mama yake. Maana yake kama mtu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, uwe na uhakika shetani naye anaweza kumjaza mtu mapepo tangu tumboni kwa mama yake. Shetani anaweza akamjaza mtu mapepo tangu tumboni, tangu tumboni kwa mama yake, tangu tumboni kwa mama yake. Hebu tuangalie tena kile kitabu cha Zaburi ya 58 na mstari wa 3. Zaburi ya 58 na mstari wa 3, tuangalie kitu kingine pale. Zaburi ya 58 na ule mstari wa 3, tuangalie kitu kingine. Biblia inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Na nadhani umeona hicho kinasema tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Huyu mtoto ameanza kuteua hawa sio haki wamepotea wapi? Wamepotea tangu wakiwa tumboni. Tangu wakiwa tumboni wamekuwa wakisema uongo, wamepotea wakisema uongo. Kwa hiyo wanazaliwa wanakuwa tayari wana roho ya uongo, wana roho ya uongo, wanaenenda katika hiyo roho ya uongo. Lakini hiyo roho waliitoa wapi? Tangu tumboni, tangu tumboni. Kwa hiyo shetani anaweza akatengeneza mtu wake tangu tumboni. Shetani anaweza akamvuruga mtu tangu tumboni. Na mtu anapozaliwa anakuja anaenenda katika njia ambayo sio ambayo Mungu amemwekea, sio ambayo Mungu amemwandalia, au sio ambayo Mungu amekusudia kumpitisha ili kumfikisha kwenye hatima yake. Lakini tatizo lilianzia wapi? Lilianzia tangu tumboni. Sasa tuangalie Isaya 49 mstari wa 5. Isaya 49 mstari wa 5. Isaya 49 ule mstari wa 5. Isaya 49 ule mstari wa 5. Biblia inasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Nilitaka tuone lile neno, aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Maana yake huyu wakati anawekwa tumboni, Isaya wakati anaweka tumboni kwa mama yake, aliwekwa akiwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama amewekwa kwenye mtumishi wa Mungu, angeweza kukutana na mazingira yote kule tumboni ya kuharibu. Shetani angeweza kutumia tumbo la mama yake na kuharibu huu utumishi ambao Isaya alikuwa nao. Kwa hiyo tumbo la mwanamke ni kiwanda, linaweza likatumika na upande wowote. Angalia pia kile kitabu cha Galatia, Wagalatia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 15. Wagalatia sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Wagalatia sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Biblia inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni kwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Huyu ni Paulo anazungumza haya maneno. Hichi kitabu cha Galatia kinaeleza ushuhuda wa Paulo. Huyu ni Paulo anaeleza. Na huyu Paulo sasa na kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa anaitwa Sauli, ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwakamata watu wanaohubiri Injili, wanaomhubiri Mungu aliye hai na kuwatesa na kuwatesa sana. Lakini baadaye tunaona Mungu alimtokea akamwambia Sauli, kwa nini waniuzi? Ndipo hapo sasa Sauli akaanguka pale, magamba yakatoka kwenye macho yake. Ule utume ambao Mungu alikuwa ameuweka ndani yake ukaonekana. Sasa kama na sasa hivi anatueleza katika kitabu cha Wagalatia, anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni. Kama Paulo alitengwa tangu tumboni kwa mama yake kuwa mtume, kwa nini huku duniani Amekuja kuwa mpinzani wa huyo Mungu aliyemtenga. Maana yake kuna mazingira ambayo Paulo alikutana nayo ambayo hayakuwa rafiki kabisa kwa kile alichokibeba. Kwa hiyo Samsoni aliwekwa tumboni akiwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza akamweka mtoto kwenye tumbo lako akawa amembebesha kitu kikubwa, lakini kule tumboni akakutana na mazingira ambayo yakavuruga kabisa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Mungu amekiweka ndani yake. Na si wanawake wengi sana wanaelewa ya kwamba pale tu anapojigundua kwamba ni mjamzito, anapaswa kwenda kwa Mungu na kumuuliza Mungu, ni mtoto aina gani umemweka tumboni kwangu? Nini ulichombebesha huyu mtoto aliyoko tumboni, ili kusaidie katika kumtengenezea mazingira ya kutokuharibu kile kitu ambacho kimewekwa ndani yake akiwa kule tumboni. Maana yake mazingira ya kwako, malezi ya ile mimba yanaweza yakaharibu kabisa. Mazingira utakayojiweka we kama mama yanaweza yakavuruga kabisa kile ambacho Mungu amekiweka ndani katika ile miezi 9 ya ule mtoto anayekaa tumboni. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu ukimuuliza, Mungu atakwambia ama nimeweka mtumishi wangu ndani yako. Kwa hiyo sasa utajua namna ya kwenda tena mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ndio kwanza ninamlealeaje huyu mtoto. Mungu atakuelekeza vitu gani vya kuepuka wakati wa mimba, na hata mtoto akizaliwa alelewe katika mazingira gani. Maana kitabu cha Mithali kinatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha njia hiyo hata kupata atakapokufa. Mlee mtoto katika njia impasayo, lakini sio njia ikupasayo mzazi, impasayo. Kwa hiyo ni lazima umuulize Mungu, huyu mtoto umembebesha kitu gani ili kusaidie katika kumlea ule mtoto. Maana wazazi wengi sana tumekuwa tukiwalazimisha watoto wetu kupita njia ambazo tunatamani sisi wapite, au njia ambazo tunapenda sisi wapite, lakini kumbe sio njia yake, sio sawa na kile kitu Mungu alichokiweka ndani yake. Yawezekana Mungu anamleta huyo mtoto kuwa mwanasheria, wewe unamlazimisha kuwa engineer, unamlazimisha kuwa pilot, lakini kumbe Mungu amemleta kuwa mwanasheria. Kwa hiyo ni muhimu kujua kitu kama hiki, ni muhimu kujua kitu kama hiki. Sasa nikupe mfano mmoja au jambo moja. Yawezekana we ni mtu wa umri kidogo, au unaweza ukauliza kwa wale wote wa umri kidogo, miaka ya zamani au wazee wa zamani au kipindi cha zamani kabisa, mwanamke mjamzito alikuwa haruhusiwi kutokea mbele za watu. Mwanamke mjamzito alikuwa haruhusiwi kutokea mbele za watu, maana walikuwa wanajua ya kwamba tumbo la mwanamke ni madhabahu, na kama tumbo la mwanamke ni madhabahu linaweza likashambuliwa. Kwa hiyo mwanamke mjamzito alikuwa anafichwa, alikuwa tumbo lake, alikuwa haruhusiwi kabisa kulionyesha tumbo lake la mimba, alikuwa haruhusiwi kabisa, kwa sababu anajua linaweza likashambuliwa wakati wowote. Sasa angalia sasa hivi wakati tulionao sasa, na hawa wanawake wa Tigo 4G tulionao sasa, mwanamke ni mjamzito. Kwanza tu akiwa mjamzito, mtaa mzima utajua kwamba yeye ni mjamzito. Na si mtaa mzima tu, watu wote walioko kwenye simu yake, aliyowasave kwenye simu yake, watajua ya kwamba yeye ni mjamzito. Angalia, ataenda photoshoot, anaenda kupiga picha za tumbo la mimba, wengine wanapiga wakiwa tumbo likiwa wazi kabisa, alafu unakuta ameliposti Facebook, ameliweka status, ameliweka Instagram. Maana yake unatengeneza mazingira ya mashambulizi. Usizani kama wote wanapenda kwamba wewe uwe na mjamzito. Usizani kama wote wanapenda upakate. Oh, hata walioko kwenye status yako, hata walioko kwenye namba, kwenye simu yako, sio wote wanapenda wewe upakate mtoto. Sio wote wanapenda uwe mjamzito. Hata kwenye hilo grupu ambalo umetuma hizo picha, sio wote wanapenda. Hata kama ni grupu la marafiki zako, sio wote wanapenda ili uwe na huyo mtoto. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mazingira ya vita. Baada ya muda unakuta mimba imeharibika, au unakuta unapata shida kwenye kujifungua, au wakati mwingine unajifungua mtoto anafariki, au mtoto anafia tumboni. Hayo ni mazingira ambayo adui anaweza. Kwa hiyo tumbo la mimba ni madhabahu, linaweza likashambuliwa wakati wowote. Ninaamini mpendwa umenielewa katika jambo hilo la kwanza.
Katika yale mazingira ya tumboni. Sasa twende eneo la pili, twende kwenye eneo la pili. Eneo la pili ni kuzaliwa. Sasa tumetoka kwenye eneo la tumbo la mimba, mtoto akiwa tumboni kwenye ile miezi 9. Sasa twende hapa, mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa. Kile kitabu cha Ezekiel, kile kitabu cha Ezekiel, kile kitabu cha Ezekiel sura ya 16, kitabu cha Ezekiel sura ya 16, Ezekiel sura ya 16 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14, lakini mimi nitasoma mistari mitano, mengine baadaye tutakuwa tunautazama kwa kadri Mungu atakavyokuwa anatufundisha hapa. Nianze ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Neno la Bwana likanijia tena, ni Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6, nami nilipopita karibu na wewe nikakuona ukikaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Mpendwa wangu, tumesoma hii mistari hapa, na ukiangalia ule mstari wa 6, Biblia inasema, ule mstari wa 6 inasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukikaagaa katika damu yako. Mungu anaposema nilipopita karibu yako, hii ni ziara rasmi ambayo Mungu aliifanya kwa Yerusalemu ili aone ile siku uliozaliwa, aliyozaliwa alipata msaada gani. Hii ni ziara rasmi ya Mungu kwa Yerusalemu ili aone ile siku aliyozaliwa alipata msaada gani. Huu ni utafiti ambao Mungu aliufanya ile siku ya kuzaliwa. Aliamua kufanya ziara rasmi kwa Yerusalemu ili aone ile siku ya kuzaliwa kwake ni kitu gani, msaada gani alipata, na kwa sababu gani Mungu alifanya namna hii. Na ni kitu ambacho nataka nikuambie hapa, kuna uhusiano wa siku uliozaliwa na hatma yako. Kuna uhusiano wa siku yako uliozaliwa na hatma yako. Na si watu wengi sana wanajua kitu cha namna hii, ili wajue kitu gani wanafanya katika siku wanazoadhimisha siku za kuzaliwa kwao. Sawa, tunasherehekea siku za birthday zetu, tunasherehekea siku za kuzaliwa, tunataka kukata keki, lakini je, ile siku uliozaliwa ulipata msaada gani? Ulipata msaada gani? Au ni makosa gani yalifanyika ile siku ya kuzaliwa kwako? Na Mungu baada ya kufanya hii ziara kwa Yerusalemu katika ile siku ya kuzaliwa, aligundua mambo sita. Aligundua makosa sita yaliyofanyika hiyo siku, na yawezekana ndiyo yanamgharimu mpaka sasa hivi, ndiyo yanamzuia kufika hatima yake. Kosa la kwanza ambalo Mungu aliligundua pale, kosa la kwanza ambalo Mungu aliligundua pale, angalia ule mstari wa 4, anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, maana yake ile siku ya kuzaliwa kwako. Kosa la kwanza moja, kitovu chako hakikukatwa. Kitovu chako hakikukatwa. Hili ni kosa la kwanza kabisa lililofanyika ile siku ya kuzaliwa. Kosa la pili anasema wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Hilo ni kosa la pili. Maana yake ile siku uliozaliwa hukuoshwa kwa maji ili usafishwe. Hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu ni hili, hukutiwa chumvi hata kidogo. Hilo ndo kosa la tatu lililofanyika ile siku uliozaliwa. Hilo ni kosa la tatu, hukutiwa chumvi hata kidogo. Kosa la nne, angalia, anasema wala hukutiwa katika nguo kabisa. Yawezekana unaweza kuniambia, mtumishi, nilifundishwa na kanga, nilifunikwa na kanga. Hapa tunazungumza kwa jinsi ya roho, hatuzungumzi kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kosa mojawapo lililofanyika ile siku ya kuzaliwa, hukutiwa katika nguo. Hilo ni kosa la nne.
Kosa la tano kwenye ule mstari wa 5 anasema hapana jicho lililokuhurumia. Kwa hiyo katika ile siku uliyozaliwa hakukuwepo na jicho lililokuhurumia. Hilo ni kosa la tano. Sasa angalia kosa la sita, anasema lile kosa la sita anasema ndiyo siku nilikuona unagaagaa katika damu yako. Hiyo siku ulikuwa unagaagaa katika damu yako, ulikuwa unagaagaa katika damu yako. Kwa hiyo haya ni makosa sita ambayo yalifanyika ile siku ya kuzaliwa kwa Yerusalemu. Yayo makosa ndiyo yanayomgharimu Yerusalemu sasa, ndiyo yanayomfanya asifike kwenye kile kiwango ambacho Mungu amekusudia. Haya ni makosa sita katika ulimwengu wa roho ambayo yalifanyika siku, yawezekana yalifanyika ile siku ya kuzaliwa kwako, kiasi kwamba sasa hivi unapambana kufika mwisho uliokusudiwa, lakini haufiki, lakini haufiki. Sasa leo tutaangalia lile kosa la kwanza kabisa, hukukatwa kitovu, kitovu chako hakikukatwa. Nataka tuangalie lile kosa kabisa, lile kosa, kwa nini kitovu chako hakikukatwa na kwa nini kitovu chako hakikukatwa inasababisha sasa uweze kuhangaika na kupata shida katika kufanikiwa hapa duniani. Anaposema kitovu chako hakikukatwa, maana yake kilitakiwa kikatwe. Hapa sasa sizungumzii sio kile kinachomtenganisha mtoto na mama. Kile kinachomtenganisha mtoto na mama kwa jinsi ya mwili kimekatwa, lakini katika ulimwengu wa roho kitovu hakijakatwa. Kitovu hakijakatwa. Maana yake anasema hivi, uliunganishwa mahali pengine. Uliunganishwa mahali pengine. Maana yake kitovu hichi ambacho hakija kukatwa kilikuunganisha mahali pengine, kilikuunganisha, kinakuunganisha na maroho ya mizimu, kinakuunganisha na maroho ya kifamilia, kinakuunganisha na maroho yote ambayo ndani ya ukoo. Kitovu, kwa sababu tu ya uwepo hicho kitovu hakijakatwa katika ulimwengu wa roho, maana yake bado kuna muunganiko wa wewe na maroho ya mizimu, na wewe na maroho ya kikabila, na wewe na maroho ya kifamilia, pamoja na maroho mengine yote katika ukoo. Kwa hiyo kitovu hakijakatwa, bado kuna muunganiko, bado kuna muunganiko. Kuna muunganiko wa kiroho na kuna ambacho kinahusisha kitovu kabisa. Na unisikilize, itakusaidia. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Kwa hiyo kama wewe ni roho, kitovu kikiendelea kuwepo katika ulimwengu wa roho na kwamba hakijakatwa, kwa hiyo kutakuwepo na muunganiko wa kiroho kabisa na maroho ndani ya familia na maroho ya miungu kwenye familia na nafsi yako au na roho yako. Kwa hiyo kutakuwepo na muunganiko, unisikilize, itakusaidia. Muunganiko kati ya wazazi na mtoto ni muunganiko wa kimwili, lakini kuna muunganiko wa kiroho ambao ni kitovu ndicho kinachosimamia. Na unisikilize, itakusaidia. Kitovu katika ulimwengu wa mwili wa roho ni mlango. Kitovu katika ulimwengu wa roho ni mlango wa kupitisha vitu, lakini vile vile ni njia ya vitu kupita. Ni mlango wa kuingiza vitu, lakini vile vile ni njia ya kupitisha vitu. Sasa kwa nini anasema kitovu? Kwa nini kitovu kikatwe? Maana yake kisipitishe asili itakayovuruga hatma ya Mungu juu ya mtu. Kwamba anaposema kitovu chako hakikukatwa, maana yake kilitakiwa kikatwe ili kisipitishe asili itakayovuruga hatma yako, hatma yako, hatma ya Mungu juu yako, hatma ya Mungu juu yako. Sasa hebu tuangalie kitu kingine, tuangalie kitu kingine pale. Zaburi ya 139, Zaburi ya 139, Zaburi ya 139, tuangalie pale ule mstari wa 13 mpaka wa 16. Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 ule mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni kwa mama yangu. Maana yake aliungwa tumboni kwa mama yake. Unaona jinsi tumbo la mama lilivyo muhimu. Maana yake ndipo ambapo Mungu anamuunga mtoto, ndipo ambapo Mungu anamuumba mtoto. Bado anatuonesha umuhimu wa tumbo la mwanamke, na anasema mstari wa 14, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Angalia mstari wa 15, mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Sasa ukikuta neno nchi kwenye Biblia ni ardhi, eneo lenye mipaka halali ya kiumiliki. Siku uliozaliwa, ile ardhi uliozaliwa siku hiyo, pale mahali ambapo ulipozaliwa, ile ardhi ni muhimu sana, kwa sababu anasema nilipoungwa kwa ustadi pande za nchi, pande za chini za nchi. Maana yake ile ardhi ilihusika katika uumbaji wako. Ile siku uliozaliwa, kwa mfano, ile hospitali ulipozaliwa, kwenye ile hospitali, ile ardhi ya ile hospitali ilihusika sana katika uumbaji wako. Nitakueleza tu utanielewa vizuri. Angalia sasa mstari wa 15, 16 anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Sasa unisikilize, itakunisaidia. Kila mtu ana kitabu cha maisha yake. Wewe hapo ulipo una kitabu cha maisha yako, ambaye alikiandika hicho kitabu ni Mungu mwenyewe, na hicho kitabu kiliandikwa kabla hujazaliwa, kabla hujaingia tumboni kwa mama yako. Una kitabu kinachohusu maisha yako, na anayeratibu hicho kitabu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tangu kuingia tumboni kwa mama yako, ile aina ya mama uliye naye, huyo mama aliyekuzaa alishaandikwa kwenye kile kitabu ya kwamba wewe fulani utazaliwa na huyo mama, wewe fulani baba yako atakuwa huyo fulani, na utazaliwa kwenye nchi, kwenye eneo fulani, mahali fulani, na kwenye familia fulani. Iliandikwa, mlolongo wa maisha yako yote yameandikwa, na hata mpaka leo maisha yako yameandikwa kwenye hicho kitabu, na ni Mungu ndiye anaratibu hicho kitabu. Na uwe na uhakika Mungu hajaandika mabaya kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo kama Mungu hajaandika kwenye mabaya, siku zote simama na shauri la Bwana. Hata kama mazingira yanakukataa, simama na shauri la Bwana. Kwenye kitabu chako kumeandikwa mambo mazuri sana, maana anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ukisoma tafsiri nyingine kwenye ile Yeremia 29 mstari wa 11 anasema ninaijua mipango ninayowapangia ninyi. Kwa hiyo mpango wa Mungu kwako ni mzuri sana. Haijalishi leo wanadamu wanakupiga, wanakutukana, wamekuacha, wamekutupia wapi, mpango wa Mungu juu yako ni muhimu sana, maana maisha yako yameandikwa kwenye kile kitabu, yameandikwa kwenye kile kitabu. Kwa hiyo usitishwe na nyakati unazopitia saizi, ni mchakato tu, bora kesho ni bora yako sana. Sasa najaribu kueleza, mahali popote akizaliwa mtu damu inatoka. Mahali popote akizaliwa mtu damu inatoka, na wale wamama watanielewa hapa kabisa kwamba kuna damu na maji vinatoka, au kuna kitu kinachoitwa ile damu, kuna damu inamwagika na kuna ile placenta, ule mfuko wa mtoto, vinaenda kugusa ardhi. Hivyo vyote vinaenda kugusa ardhi, na damu ikishagusa ardhi inaongea. Damu ikishagusa ardhi inaongea. Damu yoyote inapogusa ardhi inaongea. Kwa hiyo ile siku ulipozaliwa damu yako iligusa ardhi, na kama iligusa ardhi iliongea, maana damu inaongea, damu inaongea. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasemaje? Akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sauti ya ndugu yako ina sauti ya damu, sauti ya damu. Unaona pale anasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Angalia tena kile kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 18. Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 18. Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 18. Angalia Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 18. Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 18. Wa 18. Sorry, samahani, Waebrania 12 mstari wa 24. Ni Waebrania 12 na ule mstari wa 24. Waebrania 12 na ule mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena na damu ya Abili inanena.
Tumeona kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, anasema sauti ya damu ya ndugu yako. Kwa hiyo ile damu ya Habili ilipomwagika juu ya ardhi ilikuwa inanena. Sasa anaposema inenayo mema na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, maana yake damu ya Yesu ilipomwagika inanena rehema, inadai rehema kwa ajili yetu. Lakini damu ya Habili ilikuwa inadai kulipiza kisasi. Maana yake iko kwenye ardhi inadai kisasi ya kwamba nimeuawa pasipo hatia yoyote, kwa hiyo inadai kisasi. Sasa damu ikimwagika, damu inaisemesha ardhi. Sasa ile siku unazaliwa, turudi siku unazaliwa, damu yako ile ilimwagika juu ya ardhi, ikawa inasemaje? Inasema maneno yafuatayo. Maana yake damu inaisemesha ardhi ya kuwa mimi ni mzaliwa wa hapa, ninahitaji uraia wa hapa. Mahali ulikozaliwa, ile damu yako ilipomwagika ilisema mimi ni mzaliwa wa hapa, ninahitaji uraia wa hapa. Kwa hiyo ulipozaliwa, ile damu ilimwagika, ilipomwagika ile siku unazaliwa, ile damu ilipomwagika ilikuunganisha na hali ya kiroho ya mahali pale ulipozaliwa. Ile damu ilipomwagika ilikuunganisha na hali ya kiroho ya mahali pale ulipozaliwa. Sasa swali ni hili, hiyo ulizaliwa wapi? Na hapo ulipozaliwa damu yako ikamwagika juu ya hiyo ardhi, hiyo ardhi ya eneo ile ilikuwa ina hali gani ya kiroho? Ilikuwa ina hali gani ya kiroho? Ilikuwa inamilikiwa na Mungu yupi? Nani mtawala wa hapo? Roho inayotawala hapo, roho ya umiliki inayotawala hapo ni ya nani? Je, ni ya Mungu aliye hai au ni ya miungu mingine? Kwa hiyo hili jambo unapaswa kujua sana. Kuna uhusiano mkubwa sana wa ile siku uliozaliwa na hatima yako hapa duniani. Kwa hiyo ile ardhi ambayo siku uliozaliwa ilikuwa ina hali gani kiroho? Ilikuwa ina hali gani kiroho? Kiasi kwamba damu yako ilipomwagika ilikuunganisha na hali. Damu ilipomwagika uliunganishwa na hali ya kiroho ya ile ardhi, ya ile ardhi. Kwa hiyo unapaswa kujua kitu cha namna hii. Unaweza ukajikuta unakwama kwenye maisha, unajaribu kujikwamua kusogea mbele, lakini kuna damu yako inanena, iko kwenye ardhi ambayo imebeba zuio fulani kwenye maisha yako. Imebeba zuio la kuolewa, imebeba zuio la kusoma, imebeba zuio la kufanya kazi, imebeba zuio la mambo mengi. Kwa hiyo ni muhimu ujue kitu cha namna hii. Kwa hiyo Mungu anapokusemesha vitu vya namna hii, mkusudio la Mungu ni kwa ajili ya kukukomboa na kukuokoa. Ninaamini umeelewa kwa upana huu ambavyo Mungu amekusemesha katika jambo hili ya kwamba mazingira yanaweza yakatumiwa na adui kwa ajili ya kuharibu mchakato wako duniani. Na tumeangalia tangu ukiwa tumboni, alafu tumeangalia sehemu ya pili, ile siku ya kuzaliwa kwako. Ninaamini umeelewa, na neema ya Mungu ikubebe, na tutakuwa na maombi maalum sana kwa ajili ya ile siku ya kuzaliwa. Tutakuwa na maombi maalum kabisa kwa ajili ya ile siku ya kuzaliwa. Tutakuwa na maombi hapa, na kama kuna chochote ulikibeba au damu yako ilimwagika kwenye ardhi ambayo ina hali ya kiroho ni mbaya, tutaishughulikia hiyo siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikutake mpendo wangu, andika ile tarehe uliozaliwa, alafu fuatilia kwenye kalenda ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni siku gani, alafu andika mahali ambapo ulizaliwa. Kama ufahamu, unaweza ukauliza kwa mzazi wako ilikuwa ni wapi, ili tunapokuwa na maombi haya uwe una information kamili, ili tunapoomba Mungu akatufungue na tuweze kufika ule mwisho uliokusudia. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako ambalo umeliachilia kwetu na kwa mtoto wako huyu anayenisikiliza, e Bwana. Asante kwa sababu umesema naye wazi wazi, e Bwana, kwa habari ya kipindi cha mchakato na mwisho wake uliokusudiwa, e Bwana. Na umezungumza kwa habari ya tangu akiwa tumboni kwa mama yake na ile siku ya kuzaliwa kwake, e Bwana, na ya kwamba vyote hivyo vina uhusiano na yeye kufika mwisho uliokusudiwa. Msaidie mtoto wako huyu, e Bwana, mpe hekima ili tunapokuja kuomba kwa ajili ya ile siku ya kuzaliwa, neema yako ikatufunike Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na mweka mikononi mwako, mlinde, mtunze, na neema yako ikamfunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nirudie tena mpendo wangu, tutakuwa na maombi haya, nitakutangazia tu kwenye grupu na maombi haya kwa ajili ya ile siku ya kuzaliwa. Niombe sasa uweze kuandika ile tarehe uliozaliwa na siku ile uliozaliwa. Kama ukumbuki, kaangalie kwenye kalenda, rudi ule mwaka uliozaliwa, angalia ile tarehe uliozaliwa ni siku gani, andika tarehe na siku na mahali. Kama hujui mahali, unaweza ukamuuliza mzazi wako, kama yupo muulize tu, kama hayuko usiwe na shaka, tutaishughulikia ile siku na tutapeleka damu ya Yesu hapo mahali. Kama ilikuwa hali ya kiroho ilikuwa ni mbaya, Bwana ataenda kukukomboa hapo katika jina la Yesu Kristo. Na ndani yako kama utasikia kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kuambatanisha hayo maombi na ile siku ya kuzaliwa na kuikomboa ile siku yako ya kuzaliwa, neema ya Mungu ikufunike na ujiandae kwenye hiyo sadaka, na siku ya maombi hiyo tutakuwa na hiyo sadaka na tutaiombea. Asante na neema ya Mungu ikulinde. Mimi ni mwalimu wako LOKAJI MOLLELY. Mungu akubariki sana. Amen.